Kumbe Kristo anapojitoa kwa ajili ya mwanamke, yaani kanisa, anachotafuta ni kulitakasa. Sikiliza vizuri. Anakutakasa maana yake kulipatia utukufu, yaani ile sura yake ambayo ninaitwa utu, dignity. Kwa hiyo mwanamume ana wajibu mkubwa. Wewe niwaambie kitu cha pekee, siku ukisema na ukasikia tamko kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu kwamba natamka huyu amekuwa mke na mme, jambo ambalo unangojewa kwa hamu zote kulifanya mwanamume ni kuhakikisha ya kwamba anamfanya mke wake hawe mtakatifu, yaani anamtakasa, anamuendeleza, anategemeza utu wake. Kwa lugha nyingine ni kwamba yeyote anayekwenda kinyume, badala ya kujenga utu wake, dignity yake, naye anabomoa. Yeye ni antithesis of Christ, anakuwa ni sentesi kinyume na Kristo. Kwa lugha nyingine ni mpinga Kristo, maana anachotenda sio chenyewe. Kazi ya mme inapokuwa ameingia kwenye safari ya mashujaa ya ndoa ni kumfanya mke wake aweze kuwa safi, awe bora. Haleluya! Usikubali wewe binti kuolewa na mume ambaye huna hakika ya kwamba atakuendeleza uwe bora, atakufanya uwe safi. Usikubali. Na hapo unahitaji kujua vizuri kama ana akili timamu, mawazo yake yako safi, ana uhusiano na Mungu, ana uhusiano na watu. Ndio maana nataka ujue jambo moja kwamba hawezi kukutunza wewe mwanamke kama huyu mwanamume ana madharau kwa mama yake. Mama yake amemtunza, tutakuja kuangalia wiki inayokuja, halafu anamdharau mama. Wewe umekutana naye tu hapa, anaonyesha mapenzi na mahaba kemkemu, na unadhani ya kwamba hawezi kujali, hawezi kuheshimu mama yake, hawezi kuheshimu, na unadhani kwamba atafanya hivyo kwako. La, ile mbashara namba 1 itakapo expire itaingia mbashara namba 2, na ikishaibisha mbashara namba 2 to namba 3, na ndipo atasema nilidanganywa. Kwa maana hiyo, elewa kuna mziki. Mziki wa mwanamume ni weki katika moyo wako, maana upendo unawaka na una nguvu kama hela. Upendo unakufanya wewe mkuu, makes people great. Lakini pia upendo hurts, love hurts. Upendo una maumivu kama hela. Yaani unapenda ukae moyoni mwa mume wako, unapenda ukae katika moyo wa mke wako, lakini maitikio sio yenyewe. Na kwa sababu hiyo the love hurts, true love, upendo wa kweli una maumivu moyoni. Lakini anasema hata hivyo hauweki kituo, upendo unasonga tu mbele, unasonga tu mbele. Na wafahamu hao ndugu zangu hao ambao kwenye picha iliyoko hapo, muziki safarini, na wako kule Tanga kule, na wanapiga gitaa kwa pamoja. Nafurahia muziki huo ndani ya ndoa. Haleluya! Muziki wa weka kwenye moyo, ukipiga hiyo waya ya gitaa ya kumfanya mke awe ndani ya moyo wako, mruhusu, kwa sababu anachotaka mke anahitaji usalama, safety. Wanawaambia kichwa pekee. Mwanamume mmoja alimwambia mke wake akasema, darling, mpendwa, ninataka niujue moyo wako. Mke wake aliruka.